Ndugu mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu hii ya FRANCADEMY, kwa sasa tunaendelea na sayansi ya darasa la tatu sura ya 11 ambayo inahusiana na huduma ya kwanza. Sasa swali linakuja. Mtu anaweza akakuuliza kwamba nini maana ya huduma ya kwanza? Nini maana ya huduma ya kwanza? Huduma ya kwanza ni msaada unaotolewa kwa mtu aliyeumia au kuugua ghafla kabla ya mtu huyo kupelekwa hospitalini. Sasa tuangalie mfano wa wadudu wa hatari, wadudu ambao wanaweza wakasababisha ajali ambayo hiyo ajali itahitaji kupewa huduma ya kwanza. Mfano wa wadudu hatari ni tandu, nge, nyigu, nyuki na kadhalika. Sasa tuangalie hatua za kufuata kutoa huduma ya kwanza kwa mtu aliyeumwa na nge. Hatua ya kwanza ambayo nitakiwa ifanye endapo mtu ataumwa na nge, kitu cha kwanza ninachotakiwa kufanya ni kwamba mpeleke na mkalishe mgonjwa sehemu salama. Hatua ya pili, vaa glove kabla ya kuanza kutoa huduma. Hatua ya tatu, safisha jeraha kwa pamba yenye dawa kama vile spirit ili kuua vijidudu. Na hatua ya mwisho, mpeleke mgonjwa hospitalini kwa ajili ya matibabu zaidi. Sasa tuangalie kumhudumia mtu aliyeumwa na wadudu wenye sumu. Mtu akiumwa na mdudu yeyote mwenye sumu nitakiwa ufuate hatua zipi? Hatua hazitofautiani na zile hatua za nge. Hizi ni hatua za ujumla ambazo unatakiwa uzifuate. Mtu akiumwa na mdudu mwenye sumu inatakiwa kufuata hatua hizi. Mtu akiumwa na mdudu yeyote mwenye sumu, fuata hatua hizi. Hatua ya kwanza, kumweka mtu huyo kwenye mazingira salama na yenye hewa. Inatakiwa huyo mtu mchukue umpeleke mazingira salama na haya mazingira yanatakiwa yawe na hewa. Hatua ya pili, inatakiwa uvae gloves. Hatua ya pili ni kuvaa gloves, glove mikononi. Kuvaa glove mikononi ili kulinda mikono yako isipate maambukizi. Hatua ya tatu inatakiwa kufanya kusafisha sehemu yenye jeraha kwa pamba yenye spirit. Na hatua ya nne, kufunga jeraha kwa kutumia bandage. Funga jeraha la huyo mtu aliyepatwa ajali, aliyeumwa na mdudu yeyote mwenye sumu, mfunge, funga jeraha lake kwa kutumia bandage. Na hatua ya tano, kumpeleka mtu aliyeumwa na mdudu hospitalini au kituo cha afya. Vile vile wadudu wengine kwa mfano nyuki wakikuuma huacha mwiba wenye sumu. Sehemu iliyoumwa huvimba ghafla. Hakikisha mwiba unatolewa kwa uangalifu, kisha paka spiriti, usiminye wala kusugua sehemu iliyovimba. Ndugu mpenzi mtazamaji, kwa leo tutaishia hapo, tutaendelea na somo jingine kwa kipindi kijacho. Asante sana kwa kutazama, ninakuomba usisahau kusubscribe.